Sisi tuko kwa ajili ya kwa niaba ya wafanyakazi wa TANESCO. Hichi ni chama cha akiba na mikopo wa TANESCO, kinaitwa TANESCO Mbeya SACCOS. Na hii ni desturi kwa kila mwaka kwa chama kutembelea wahitaji. Mwaka jana tulitembelea watoto yatima, mwaka huu tumetembelea hospitali.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa upendo huo na tunawakaribisha sana sana sana. Asante.
Lucy, girl, Lucy, Lucy, girl, Lucy, Lucy, girl, Lucy.
Niseme kwa niaba ya Kiwanja Mpaka na kwa niaba ya uongozi mzima wa Kiwanja Mpaka, nipende kuwashukuru sana TANESCO SACCOS kwa hili tendo kubwa zuri mlivyoweza kulifanya. Na tupende kushukuru kwa sababu huduma hii ya jamii ni kweli tunatoa huduma, lakini kuna wakati vifaa tunaishiwa, lakini kwa kutusaidia namna hii basi kutatusaidia sisi kufikia kutoa huduma zetu zilizo bora zaidi.
Tunawatambua kama jamii inayotuzunguka pamoja na kuhudumia wananchi wa Tanzania wote zetu wote, pamoja kwa sapoti kwa kilicho mbele yetu kulingana na mahitaji ambayo tuliyaona yapo kwenu hapa. Tuendelee kuwapongeza kwa shughuli mnazofanya, kweli ni ngumu, lakini Mungu aendelee kuwaongoza, kuwatia moyo pale kwani kuwa pagumu zaidi. Karibuni sana TANESCO, karibuni sana Mbeya SACCOS TANESCO. Sisi ni wenzenu na tunawapenda na tunawajali sana. Asanteni sana. Asante.
Asante sana.
Slow down, slow down. Oh yeah. Lucy, girl, Lucy, Lucy, girl, Lucy, Lucy, girl, Lucy. You're so damn loose. Lucy, girl, Lucy.
Hii ni desturi ya chama chetu kutembelea wahitaji wa aina tofauti. Mwaka huu tumetembelea hospitali kutoka Kiwanja Mpaka, sasa hivi tuko hapo hospitali ya mkoa, na nia ya madhumuni ni kuangalia wahitaji ambao ni kama wagonjwa, watoto walemavu na watoto ambao ni yatima. Madhumuni letu ni kutoa misaada midogo midogo kama ilivyo mbele yetu, kusapoti watendaji wa hizi kazi na wale ambao wanakuwa wanahudumiwa.
Kwa kipekee kabisa nipongeze bodi ya TANESCO SACCOS pamoja na management ya TANESCO SACCOS, TANESCO Mbeya SACCOS kwa kutambua umuhimu wa kuijali jamii.
Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana TANESCO Mbeya SACCOS kwa namna ambavyo wameguswa kuweza kuja kutoa hivi vifaa ambavyo kwetu sisi ni moja kati ya vitu ambavyo vitatusaidia sana katika kusongesha gurudumu zima la kutoa huduma iliyo bora kwa wateja wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu pia wameonyesha ni ishara kwamba ni namna gani wanajishughulisha na mambo ya jamii, sio katika kutoa tu mwanga kwa kupitia umeme, lakini pia hata katika masuala zima la afya. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana na tunaomba kazi hiyo iendelee. Asanteni sana.